Shirika la Nyumba la Taifa NHC limeagizwa lisianzishe miradi mipya mikubwa ya ujenzi hadi likamilishe miradi zaidi ya 7 inayoendelea katika hatua tofauti hivi sasa.
Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wiliam Lukuvi katika mkutano kati yake bodi na menejimenti ya Shirika la Nyumba la Taifa. Mwandishi wetu Doreen Mlai ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio.
Mkutano wa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wiliam Lukuvi na viongozi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC kufanya tathmini ya kazi ndani ya shirika hilo. Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa na kutolewa maelekezo ni utekelezwaji wa miradi mikubwa ya ujenzi inayoendelea katika maeneo mbalimbali nchini.
Najua mna miradi mingi sana mnaendelea kujenga, lakini leo nimetaka tu kusema ningetaka miradi hii mikubwa mlioanza ya kibiashara msianzishe miradi mingine mipya mpaka hii mlioanza ikamilike. Na nataka miradi yote hii mlioanzisha ya kibiashara ikamilike kwa wakati. Kwa hiyo nataka management lazima muwe firm na bodi msimamie vizuri, kama kuna vikwazo muondoe. Najua ratiba ya miradi yote mikubwa ilivyoanza na inatakiwa kumalizika lini.
Hali kadhalika Waziri Lukuvi akapiga marufuku upandishwaji wa kodi za nyumba za NHC bila kibali.
Hili niseme wazi kwamba ni marufuku kupandisha kodi ya nyumba tena bila kuniarifu. Natumia neno baya kidogo, ni marufuku. Najua sheria inawaruhusu nyinyi wenyewe kufanya, waziri hahusiki, lakini leo mimi na impose. Ni marufuku kupandisha kodi za nyumba hizi za serikali ya shirika mpaka niarifiwe na niridhike.
Mwenyekiti wa bodi wa NHC Zakia Meghji amesema bodi itatekeleza maagizo ya waziri, huku mkurugenzi mtendaji wa NHC Nehemia Mchechu akisema tayari baadhi ya maelekezo yameanza kufanyiwa kazi. NHC inaendesha zaidi ya miradi mikubwa 7 katika maeneo mbalimbali nchini. Angela Mang'enya, TBC, Dar es Salaam.